Ili nchi iendelee, lazima tuende kwenye kuamua kuenda kuwa tunaenda kwenye uwekezaji wenye tija. Uwekezaji wenye tija sio kuwa na elimu ya darasani. Uwekezaji wenye tija ni kuchagua kuwekeza kwenye tija. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi. Sasa ninyi mmeonesha njia kwenye upande huu wa masoko ya mitaji, masuala ya hati fungani, mmeonesha njia na huu uorodheshwaji unaleta faida kubwa sana. Hati fungani ambayo leo imeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam inadhihirisha dhamira ya kujitolea kwa Benki ya Azania katika kufikisha shughuli za fedha kwa Watanzania wengi zaidi na hivyo kukuza shughuli za kiuchumi hapa Tanzania. Uorodheshwaji wa hati fungani hii unakuza ukwasi wa wawekezaji kutoa mwanya kwa kukuza na kununua kupitia soko hili. Jambo la msingi sana. Ni dhahiri kwamba uorodheshwaji huu utaleta chachu kubwa katika kukuza soko la hisa la Dar es Salaam upande huu wa secondary trading, ambalo limekuwa na mstari wa mbele katika kutoa fursa kwa Watanzania kushiriki katika sekta rasmi za fedha. Ndugu wageni waalikwa, ni matumaini yangu kuwa fedha hizi zilizopatikana katika mauzo ya hati fungani ya Benki ya Azania zitaelekezwa katika kutoa mikopo nafuu kwa makundi kama ambavyo nimesema hapo awali. Jambo la msingi sana, nasisitiza tena, lazima tuanze kwenda kwenye uendeshaji uchumi kisasa. Tuende kwenye kuendesha uchumi kisasa, uendeshaji wa uchumi ya kisasa. Maeneo mengine na mataasisi mengine ukiwagusia tu kuorodhesha wanaogopa, wanaogopa. Wanaogopa. Huu ni uendeshaji wa uchumi wa kisasa tu, tunaogopa nini? Kwa sababu nchi zilizoendelea ndivyo wanavyofanya. Na sisi tunatamani tuwe kama nchi zilizoendelea, kama mataifa makubwa yale. Kwa nini tunaogopa njia walizopitia? Lazima tuende kwenye utaratibu huo wa uendeshaji wa uchumi wa kisasa. Unaweka uwazi katika mambo tunayofanya. Tuache utaratibu wa maficho ficho. Hata jana Mheshimiwa Rais amesisitiza kwenye masuala ya kikodi. Haya yote ni ya pande mbili, ya upande wa serikali, upande wa walipa kodi. Tuende tukiwa tumenyoka. Serikali inatimiza wajibu wake na Watanzania nao nasi sote tutimize wajibu wetu. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kuchukua fursa hii kuwahamasisha wote mliohudhuria hapa na wale wote ambao mnanisikiliza kwa njia mbalimbali kuchangamkia fursa ya uwekezaji unaojitokeza ili kuongeza chachu ya maendeleo kwa taifa letu. Changamkieni uwekezaji wenye tija. So kuweka kwenye maeneo ambayo tunapendaga kusikia tu mara moja jambo alafu unaenda jambo alikutafitiwa kama hili ambalo limetafitiwa, unaenda unazika fedha yako. Twendeni kwenye uwekezaji wenye tija ambao ni wa uhakika ili uweze kuleta tija.
Nakushukuru sana wewe binafsi kwamba wewe ndio uliozindua bondi hii na imepata mafanikio makubwa. Kule benki huwa tunasema ina maana una mkono. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawe heshima kubwa kukujulisha kwamba bondi yangu imepata mafanikio makubwa kama tulivyoeleza mwanzo kwamba imekuwa na mafanikio ya asilimia zaidi ya 210. Mauzo ya hati fungani hii yalianza tarehe 4 Novemba na kufungwa tarehe 6 Disemba. Tulikusudia kukusanya bilioni 30 na nyongeza ya bilioni 15. Lakini kutokana na mafanikio makubwa yaliyopatikana, Benki ya Azania ilipata idhini kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji kuongeza kiwango cha kuchukua zaidi ya fedha iliyopatikana Kutoka shilingi bilioni 15 mpaka shilingi bilioni 33. Na kwa kufuatia idhini hiyo, Azania imekubali maombi yote ya mauzo ya hati fungani na imechukua kiasi chote kilichopatikana ambacho ni bilioni 63.3, sawa na mafanikio ya zaidi ya asilimia 210. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kutoa kidogo mchanganuo wa namna ya fedha hizi zilizokusanywa tutakavyotumia. Kwanza, makusanyo ya kikanda, Dar es Salaam iliongoza kwa asilimia 62, kanda ya kati kwa asilimia 17, ya kaskazini asilimia 11, kanda ya ziwa asilimia 6 na nyanda juu kusini asilimia 1.5 na Zanzibar asilimia 1. Makusanyo ya fedha mpya, maana mara nyingi huwa kunatokea tunasema fedha nyingine na kula nyingine, cannibalism, lakini tulikusanya fedha mpya zaidi ya asilimia 80, lakini asilimia karibu 20 ilikuwa ni kutoka kwenye akaunti ambazo ziko ndani. Jumla ya wawekezaji mmoja mmoja au retail investors ilikuwa ni asilimia 97 na asilimia nyingine ni kwa ajili ya wawekezaji wa kitaasisi. Nawashukuru sana sana wawekezaji mliowekeza katika. Mheshimiwa mgeni rasmi, soko la hisa pamoja na kwamba ni jukwaa la kifedha, lakini ni alama ya maendeleo ya uchumi wetu. Na hivyo pamoja na kuweka hati fungani hii, lakini vile vile tutaendelea kushirikiana nao katika mambo mbalimbali. Kama tulivyoainisha wakati wa waraka wa matarajio, fedha zilizokusanywa zitasaidia katika makundi mbalimbali, kutoa mikopo kwa makundi mbalimbali, wanawake, watoto, wanawake, vijana na wajasiriamali wadogo wadogo wasiokuwa na dhamana. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji, tukitoa tena toleo la pili ambalo tunategemea kulitoa mwaka huu, basi tujitokeze kwa wale ambao hatukupata nafasi kwenye toleo la kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena nachukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa taasisi zote zilizofanikisha uuzwaji wa hati fungani ya bondi yangu. Taasisi hizi ni pamoja na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji ya Dhamana, Bodi na uongozi wa Soko la Hisa Dar es Salaam, washauri wa wawekezaji, na pia ningependa niwashukuru sana kwa kipekee wakurugenzi wa bodi ya Azania, management, wafanyakazi.
Tunapongeza sana bodi na management ya Benki ya Azania kwa kuchukua hatua hii ambayo ni kichocheo muhimu katika maendeleo ya uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuhitimisha kwa kutoa wito kwa benki zingine za biashara, taasisi za fedha, kampuni binafsi na mashirika ya umma kutumia fursa zilizopo katika masoko ya mitaji kama ambavyo Benki ya Azania imetumia fursa ya kupata shilingi bilioni 63.27 kupitia masoko ya mitaji kwa kuuza hati fungani. Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana itaendelea kuweka mazingira wezeshi ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuziwezesha taasisi katika sekta ya umma na binafsi kupata rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mikakati yenye lengo la kujenga uchumi shindani kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wadau wote katika sekta ya masoko ya mitaji, natoa shukrani zetu za dhati kwa malezi na miongozo unaotupatia katika kuendeleza na kusimamia masoko ya mitaji na uchumi kwa ujumla hapa nchini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.